Hamjambo. Kwa majina najulikana kama Farida ama Fariswahiba. Kwa wanaonijua mimi ni mama na siasa. Sisi ni campaigner wa waheshimiwa, sana sana waheshimiwa wote tuwafanyia kampeni. Mimi kumjua Mwakio nilimjua wakati alipoanza kumfanyia Governor Mruttu kazi. Si ni miaka mingi hiyo. Akakuja Samboja akamfanyia pia, kukaingia Wakujaa, kukaingia na Mwaruma. Sana sana Mwaruma alikuwa ndio mtu wake, alikuwa jini lake. Ungeongea lolote kuhusu Mwaruma, Mheshimiwa Mwaruma mahali yuko, uongee lolote kuhusu yeye na Mwakio yuko pale, mtapigana. Hakuwa anataka mtu yote amtaje Mheshimiwa Mwaruma kwa mabaya. Na ndio maana tumefika hapa kwa sababu tumefanya kampeni na yeye. Yeye alikuwa mcheshi. Kwa wale wasomjua alikuwa ni mtu wa watu. Anaweza ongea, akaongea kitu lakini hakuwa anamaanisha kile kitu. Alikuwa ni mtu wa kutaka kukuweka moto kidogo, akuweke moto kisha baadaye anakupoza. Kesho hata ukimuuliza anakwambia nani mimi? Nilikwambia hilo, hiyo ni yako. Kwa hivyo tunaomboleza na familia, tunasema ni pole. Tunaomba waheshimiwa, tumesimama hapa na tumekuja hapa kwa sababu tunataka waheshimiwa watuangalie. Mimi hapa nimesimama hapa leo nimeogopa. Jana nimejiuliza pale Moi nikakaa nikasema leo ni Mwakio. Kesho yaweza kuwa ni mimi, kesho yaweza kuwa ni Linet, kesho yaweza kuwa ni nani, Eliza ama Fozia. Tunaogopa, tujui ni nini kimefanyika kwake. Kwa hivyo tunaomba waheshimiwa, hata mkiwa mmesimama hapa mbele yetu, tunataka mtusaidie kuchunguza, tujue. Hakuna kitu kizuri kama kuchunguza, tujue mwisho na mwanzo wa tatizo hilo lilitokea wapi. Ndio hata sisi tukiwafanyia kampeni tuna uhuru, tunajua kabisa Mwakio hakuuliwa na haikuwa ni mambo na siasa, maybe ilikuwa ni chuki ama kulikuwa na mambo fulani imetokea. Kwa hivyo tunaomba mtuchunguzie sana. Asanteni.